Kiwango chingine katika kumtafuta Mungu.
Waliwo okulinnya amadala oba level endala mu kunoonya Katonda.
Kutoka mu niveau yenyewe ulikuwa ndani, tena unapanda mu niveau ingine katika kumtafuta Mungu.
Ova ku level gy'obaddeko n'oyambuka ku level endala ng'onoonya Katonda.
Kuna niveau mukuomba Mungu,
Waliwo level mu kusaba Katonda.
kuna kiwango mukutoa sadaka,
Waliwo engeri oba level y'okuwayo saddaaka.
kuna kiwango katika hali ya kuelewa pia neno la Mungu,
Waliwo level mu kutegeera ekigambo kya Katonda.
na kuna niveau katika kujitoa ndani ya kumtafuta Mungu, maombi.
Waliwo n'eddaala endala ery'okwewayo mu kusaba.
Kitu yote utakuya kumuomba Mungu,
Buli kimu ky'onojja okusaba Katonda,
ujue kwamba Mungu ana uwezo ya kukikupatia,
manya nti Katonda ye asobola okukikuwa.
lakini anachunga uweze ukatoke mu niveau yenye uko ndani
Naye sometime Mukama aba akuuma oba alinda ggwe ove ku level gy'oliko
na uingie mu niveau ingine, ili Mungu aweze akatende kwako kama vile ulivyoomba.
oyingire ku level endala Katonda asobole okukukolera nga bw'osaba.
Kwa mfano, hawezi kuwa ungali mwizi
Ekyokulabirako, tosobola okubeera ng'oli mubbi,
na unaomba Mungu akupatie pesa.
osaba Katonda akuwe obuweereza.
Unakuwa kwanza Mungu anakupatia pesa kidogo, unaenda mubara,
Katonda akugezaako n'akuwa katono, bw'ogenda n'oyonoona.
unakamata wanamke, unakunya pombe, kisha tena unamuomba Mungu, Mungu akuongezee zingine pesa.
Abamu bayingira mu bbaala ne beeyenda, abalala ne banywa omwenge. Kati n'okomawo n'ogamba Katonda akuwe ssente.
Mungu hawezi kukupatia zingine pesa kwa sababu alikuonja tu kidogo
Katonda tasobola okuwa, kubanga abadde akugezesa n'akuwako akatono ne weerabira Katonda.
na unamsahau. Sasa akikuongezea tena zaidi, utakuwa mubaya tena zaidi.
Kati bw'akwongerako ojja kubeera omubi okusinga.
Na kuna kupanda kiwango pia katika hali ya ndoa.
Mulimu n'okwambuka mu bufumbo.
Katika saa mtu iko natafuta ndoa,
Omuntu bw'anoonya obufumbo,
kuna kuwaka gisi anajitoaka mbele ya Mungu.
wabeerawo engeri gye yeewaayo mu maaso ga Katonda.
Lakini kusudi Mungu aweze kujibu maombi yako,
Katonda asobole okuddamu
Mungu anakuonaka kwanza, anaona niveau kwanza yako yenyewe uko ndani.
ng'atannaba okwanukula ssaala zo, alaba level gy'olina.
Uko mu niveau gani?
Oli mu level ki?
Mahitaji ya watu wengi imekuwa saa yenyewe inasimama, sio kwa sababu Mungu hana uwezo ya kuweza kuwajibia kwa ile wakati ambao wameomba, lakini Mungu anachunga niveau yenyewe uko ndani uweze ukaibadilisha na kupanda ku niveau ingine,
Ebyetaago by'abantu abalala biyimiridde, si lwakuba nti nno Katonda ye talina obuyinza oba tasobola okuwa, naye Katonda alaba level gy'olimu, awo w'otuuse eddaala ly'oliko,
ili Mungu aweze akatende kwako.
aba alinda ggwe oyambuke ku ddaala eddala asobole okukukolera.
Watatusomea katika kitabu maandiko matakatifu.
Ngenda soma mu byawandiikibwa wano
Tutasoma Kutoka
nga tulina ekitabo eky'Okuva oba Exodus
sura yake 32
32.
mstari wa 25 mpaka 35.
Na wakati Musa alipoona ya kama watu hao wameasi, maana Haruni amewaacha waasi ili wawe dhihaka katika adui zao. Alafu Musa akasimama katika mlango wa kambi akasema, yeye aliye upande wa Bwana aje kwangu. Wana wote wa Lawi wakamkusanyikia. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, kila mtu ajifungie upanga wake pajani mwake na apite huko na huko toka mlango hata mlango kati ya kambi, na achinje kila mtu ndugu yake na kila mtu mwenzake na kila mtu jirani yake. Na wana wa Lawi walifanya kama Musa alivyosema, wakaanguka siku ile kama watu 3,000. Musa akasema, mujitakase wenyewe kwa Bwana leo, ndiyo kila mtu juu ya mwana wake na juu ya ndugu yake, ili awape ninyi baraka leo. Na ilikuwa kesho yake Musa akawaambia watu, mumekosa dhambi kubwa, na sasa nitapanda kwa Bwana, labda Nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Musa akarudi kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kubwa, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Lakini sasa kama ukitaka kusamehe dhambi yao, na kama sivyo uniondoshe, ninakusihi, katika kitabu chako ulichoandika. Bwana akamwambia Musa, mtu ambaye alinikosea ndiye ambaye nitamuondosha katika kitabu changu. Basi kwenda sasa uongoze watu hawa mpaka pahali nilipokuambia juu yake. Tazama, malaika yangu atakwenda mbele yako. Hata hivi siku ile nitakapokuja kuwaangalia, hakika nitawalipiza kwa dhambi yao. Bwana akapiga watu wale kwa kuwa walifanya ndama ambayo Haruni aliifanya. Amen.
Amen. Samahani, tutavumilia ingine usomi kidogo.
Tugenda gumiikiriza nga waliwo okusoma okulala.
Tutasoma Mathayo 26
Matayo 26.
mstari wake wa 40.
Akakuja kwa wanafunzi wake, akawakuta wakilala, akamwambia Petro, hamkuweza kuangalia pamoja nami saa moja? Angalieni na kuomba, msiingie katika majaribu.
Amen.
Roho ni tayari, lakini mwili ni dhaifu. Amina.
Amen. Yengine Swahili ya Tanzania nasema hamkuweza kukesha na kuomba.
Waliwo olulimi olulala nga lugamba nino temwasuze nga musaba.
Tunaangalia wana wa Israeli.
Tulaba wano abaana ba Isirayiri.
Mungu ye mwenyewe ndio aliwatosha katika nchi ya Misri,
Katonda yekka ye yabaggya mu Misiri
na alikuwa anawapeleka ndani ya nchi ambayo alikuwa amewaidia.
ng'abatwala mu ggwanga yali abasuubizza.
Lakini hawa wana wa Israeli wakati walipofika ndani ya jangwa
Naye abantu bano bwe baatuuka mu ddungu
hawakuangalia Mungu saa kama ni Mungu wa uwezo.
baalaba Katonda ne batamuwa oba mussaamu ekitiibwa nga Katonda ow'obuyinza.
Bakaangalia kama Mungu tu ni Mungu mwa wa kawaida.
Ne balowooza Katonda wa bulijjo.
Ijapokuwa aliwatosha ndani ya mikono ya Farao
Newandikubadde abadde abalwanidde entalo n'abaggyayo mu mikono gya Fero.
mpaka bakafikia muniveau ya kuanza kujijengea miungu.
Abantu bano ne batandika ne batuuka ku level ey'okwekolerayo abakatonda.
Maandiko matakatifu haituambie kama ndani ya jangwa kulikuwa miungu.
Ebyawandiikibwa tebitugamba ku lw'ebibumbe mu ddungu.
Mjangwa hamkukuwa miungu.
Eri mwali temulimu oluusi bakatonda, naye baneeno ne beekolera abakatonda.
Lakini wana wa Israeli wakaanza kujijengea miungu. Hawakukuwa naelewa huyu Mungu kama ni Mungu wa namna gani.
Babadde tebategeera nti ono oba ono abadde Katonda wa ngeri ki.
Asa kitu yenye iliacha Mungu anawaangamiza
Ekyaleetera Katonda obatta,
ilikuwa Mungu alikuwa anaangalia kwanza mji ya Kanaani.
Katonda yali alaba ekibuga Kanani.
Mji wa Kanaani ilikuwa ni mji ambayo ilikuwa na miungu.
Kanaana oba Kanani land yalimu ebibumbe oba bakatonda,
Na ni mji, ilikuwa ni mji ambayo kila kabila walikuwa wanaabudu miungu yao.
nga buli kika kirina Katonda waakyo.
Sasa Mungu akaenda angalia wa wana wa Israeli, akaona hapa banaanza jitengenezea miungu hapa mchango.
Kati Katonda n'alaba abaana ba Isirayiri, n'alaba abaana batandise okwekolera bakatonda. Kati bwe banaatuuka eri e Kanani
Watakapofika kule Kanaani sitawezana nao, hawataweza na kuniabudu.
tebajja okusinza Katonda.
Kwa hiyo Mungu akaamua kuangamiza amo wamoya kwanza pale jangwani, kwa sababu kiwango ambayo walikuwa nayo hawakukuwa na niveau ya kufika Kanaani.
Ku lw'ekyo Katonda n'asalawo okusanyawo abamu wali mu ddungu, kubanga we badde batuuse badde nga tebalina, tebali ku level ey'okuyingira mu kibuga Kanani.
Wakati uko katika ahadi za Mungu,
Kubanga oli mu bisuubizo bya Katonda,
ukuwe nafanya attention sana.
tulina okubeera abeegendereza.
Mtu mwenye iko na ahadi ya Mungu ni mtu mwenye anaweza kuwa anatembelea kwa sauti ya Mungu kila wakati.
Omuntu alina ebisuubizo bya Mukama atambulira ku ddoboozi lya Mukama buli ddakiika.
Quel que soit mahitaji yako ama jibu zako zinaweza kawia namna gani,
Newandikubadde okulwawo okw'essaala zo oba okuddamu Ssaala zo.
Lakini unatembea tu unasikia sauti ya Mungu.
Naye ggwe otambula ng'owuliriza ddoboozi lya Mukama.
Watu wengi wanakamata Mungu tu sawa vile kawaida.
Abasinga batwala Katonda nga wa bulijjo.
Mungu anasema hiki,
Katonda ayogera kino,
banasema anasemaga tu.
ne bagamba Katonda ayogera, ayogera.
Anasemaga tu. Mtumishi anapita na kusoma neno, anasema hii neno mwingine mtumishi tena alishakaisoma.
Omuweereza asoma ekigambo ne bagamba ekigambo ekyo omuweereza omulala yakisomako wano.
Banaikamata tu kuwa kawaida.
Yatusomera ekigambo ekyo ne bakitwala nga kya bulijjo oba ne bakitwala ekigambo kya Katonda.
Na hii kutotoka ndani ya kawaida
Kati okubeera mu kintu kya Mukama oba mu Mukama nga wa bulijjo
njo iliwafanya wana wa Israeli Mungu anawaangamiza ndani ya jangwa.
kyabafuula abaana ba Isirayiri Katonda n'atta abamu mu ddungu.
Tutaangalia pointi ya pili.
Ekyokubiri,
Zingine ambayo Mungu hawezi kukupatia
pointi eyokubiri, waliwo ebirala Katonda by'atasobola okukuwa n'okusinga obuweereza
kama haujatoka muniveau yenye uko ndani yake.
obanga tonaba okuva ku level gy'olimu.
Kuna karama zingine
Tulinayo ebirabo ebirala,
ambazo Mungu hawezi akakupatia na ungali muniveau ya chini.
gift Katonda gy'atasobola okukuwa ng'okyali mu level oba ku level eya wansi.
Kitu moja inashangaza ni kwamba wakati Mungu anafanya kitu tu kumutu, unakutanaka ule mtu anabadilika na anasahau kama mwenye alimpatia kwanza ile kidogo yenye iko na mtumikisha
Waliwo ekyewuunyisa wano. Katonda bw'akola ekintu n'akolera omuntu kintu, omuntu akyuka. Abasinga bakyusa ebirowoozo byabwe ne beerabira Katonda, ne beerabira nti nno ye Katonda ali mu ggulu.
iko Mungu wa mbinguni, kwa sababu kiwango chenye iko ndani iko na kamatia Mungu mu kiwango tu ya chini chini,
Kubanga level gy'alimu atwala Katonda n'amukwatira mu level eya wansi
anamkamata tu mu niveau yenye anazoea ndani yake.
ng'amanyira Mukama.
Mimi najua mtumishi moya mwenye alikuwaka na karama ya uponyaji,
Waliwo omuweereza omu oli yalina ekirabo eky'okuwona oba eky'okuwonya abantu, ng'asabira abantu ne bafuna okuwonyezebwa.
alikuwa anaombea watu wanapona, lakini Mungu akamwambia
Mukama n'amugamba,
ufanye angalisho, hii karama haiko juu ya utukufu wako,
weegendereze obuweereza buno oba ekirabo kino si ku lwa kitiibwa kyo,
lakini ni juu ya utukufu wangu.
naye ekitiibwa kya Mukama.
Mtumishi wa Mungu alikuwa anamtumikia Mungu kweli kumwanzo kwa kweli, lakini juu Mungu sababu Mungu ni wa mzuri.
Omuweereza wa Mukama akolera Katonda bulungi oli ku ntandikwa.
Sasa watu banakamataka Mungu sasa kawaida,
Katonda ye mulungi newadikubadde abantu bamutwalanga wa bulijjo.
na Mungu akasema neno hata kupite miaka ngapi, anakuwaka tu iko naangalia ile neno yake alisemaka.
Katonda bw'ayogera ekintu ne wayitawo emyaka meka, kubanga Katonda yeeyogedde aba ali mabega w'ekigambo kye.
Ikafika wakati mtumishi wa Mungu akasahau gisi Mungu alimwambiaka, anaanza jipatia sasa sifa.
Akaseera katuuka oli ne yeerabira Katonda kye yamugamba, n'atandika okwegulumiza.
Ile tu kuombea mtu anapona, anaanza fanya makampanye d'evangelisation,
Sabira omuntu n'afuna okuwonyezebwa, n'atandika okukola kampeyini
anaanza tia maafishe pale, anaandika mulete vilema na viwete vyote
n'okuwulira nti n'ateekayo flyers ng'akola bano muleete abalemu n'abazibe bonna ndabawonya.
nitawaponya. Sasa ile siku Mungu akapenda muoneshe kama ni Mungu.
Kati olunaku olwo Mukama n'amulaga nti ye Katonda.
Mkutano ikayala kabisa, akakuya
Abantu ne bajjula awo, ne bajjumbira, abantu ne bajja
bakahubiri.
ne baabuulira.
Ikafika wakati ya kuombea watu,
Akaseera ak'okusabira abantu, omuntu agenda kukola ebyamagero, Katonda n'asirika.
Mungu akamunyamaza. Ikafika wakati ya kuombea watu, Mungu akamunyamaza.
Abantu ne basabira abantu, Katonda n'abeera eyo nga tayogera kyonna.
Kisha Mungu akatumikishaka mule mtu mumoya,
Katonda yakozesa omuntu omu mu bantu abo.
roho katomboka kabisa mwa ile mkutano.
Mu kuŋŋaana eyo omuntu n'afuna
Akamwambia, mie nilifanya hii mkutano, mie mwenyewe nilifanya hivi, siko na kutumikisha juu uweze uone kisi utajionesha, lakini niko na kutumikisha juu uweze kuwasaidia watu.
n'akyalibwa Katonda. Katonda n'amugamba, oli nje bwe banga nkozesa ggwe, si lwakuba nti nno ggwe ogende weegulumize, naye olage abantu Katonda.
Kwa sababu huyu mtumishi kisi alipangaka hii mkutano,
Kubanga bwe yapanga ekintu,
alipangaka tofauti na gisi Mungu alikuwa anataka.
yapanga puroguramu ye ya njawulo ku eyo Katonda yali ayagala akole.
Unaweza kuwa na karama, lakini haiko mzuri ukuwe na detail gisi Mungu anakutumikishaka.
Oyinza okuba ng'olina ekirabo, si kirungi gw'obeere ng'oyogera buli kimu oba n'ogenda n'oyogera nga Katonda bw'akukozesa.
Yeye anaanza tia kumaafishe kama mulete vilema, mulete viwete, banatia kuafishe na mabeki pale.
Wali flyers ku posters n'ateekawo ng'ateekawo abalemu n'emiti gyabwe, n'agamba awo emiti gyabwe Bagenda okuddayo nga tebayikyalina emiti.
Ase mulete hapa mimi ndabaonesha. Mungu akakwazika sana na akazimisha karama yako.
Mukama egenda okubawona. Mukama n'afuna, Mukama n'amunyigira, n'amuggyako ebirabo bye.
Kuna ndani ya huduma kuna maprincipe ambazo unatembea nazo na Mungu.
Mu buweereza mulimu principles otambuliramu ne Katonda awamu ne Katonda.
Je, wewe Mungu angekupatia hii huduma sasa yenye alimupatiaka Filipo,
Gwe Katonda bw'akuwa obuweereza nga bwe yawa Firipo,
eske unaweza bakia mwaminifu wala ndani ya utakatifu wa Mungu?
ojja kusigala nga mwesigwa oba mu kwagala Katonda?
Ukisoma maandiko matakatifu ndani ya Matendo ya Mitume sura yake ya 8,
Bw'osoma Ebikolwa by'Abatume 8,
Biblia iko nasema kwamba ilifika wakati ambapo Filipo Mungu anamfikisha muniveau yenye anakuwa na disparate.
Bayibuli etugamba Katonda yakozesa Firipo n'atandika n'okubula n'agenda waneeno n'avaawo akolera wano n'azibiriza amaaso, omwoyo gwa Mukama ne gumutwala, Mukama ng'amututte awalala.
Iko anatumikia hapa, anafunga tu macho hivi kidogo, Mungu aishamfikisha salama road. Asa imagine
Kati gwe ekintu ekyo Mukama bw'akuwa obuweereza,
Mungu akakupatia hii huduma, kweli utabakia kweli ndani ya utakaso,
ekibuuzo kiri nti ojja kusigala mu Katonda oba ojja kubeera ogamba nti nno nja okubuuka kati ŋŋende mu banga mugundi mu banka z'abantu oba mu banka okubba ssente z'abantu?
wala utakuwa na ruka unaenda mu mabanki za watu? Unajua gisi kuko batumishi mama wenye banashangazaka sana.
Omanyi waliwo abaweereza, waliwo abantu abafuba nnyo.
Biblia iko natuambia kwamba katika hali ya huduma tulipata kwa bure, tunaweza toa kwa bure.
Bayibuli egamba mu buweereza twafuna ku bwereere, n'okuwaayo tuwayo bwereere.
Na hii ndio kitu yenyewe mimi nafurahia hapa kwa Bethsaida.
Ekyo ekintu kyensanyukira nnyo wano ku Betsaida.
Hautasikia hapa kwa Bethsaida wanakuambia se toa hivi.
Tojjawuliranga wano ku Betsaida bagamba waayo we, nedda.
Hapana. Kama hapa kwa Bethsaida kabisa unaweza kuwa unaonaka madhaifu, lakini mie ninasimama hapa mimi nakuhakikishia kwamba hakuna mtumishi hapa mwenyewe utasikiaka nakwambia se toa hivi juu nikuombee hivi.
Oyinza okuba ng'olaba obunafu, naye nze nkukakasa oba omuweereza ng'akugamba nino ompe kino nkusabire,
Lakini kuko batumishi mwenye anakuambia banakutia mujene,
naye waliwo abaweereza ne bakuteeka ne mu kusiba,
banakupatia maprogramme, unafunga kabisa.
bakuwa puroguramu osiba, omala nagamba ojja kuleeta ekigundi ey'okwebaza kubanga obadde okusiba,
Tena sasa mnamaliza banakuambia ulete tendo ya shukrani, wala wanakuambia se ava tuandikishe hitaji yako, inaomba unaanza leta kwanza pesa fulani, banakuandikia pale monta,
oba ne bakugamba nga tetunnaba okuwandiika ekyetaago kyo teeka wano ssente, ne
unatia pale pesa yako juu baandike hitaji yako.
bakusaba ssente basobole okuwandiika ebyetaago byo.
Ni jambo mwaza zenye zinamletea Mungu sana huzuni.
Ebintu ebyo binyiiza Katonda,
Ijapokuwa Mungu alitupatia huduma kwa bure, hatukulipa kitu, alimpatia tu sagisi anaweza patia na mtu mwingine, lakini watu wanaitumikisha kwa faida zao,
naye nga yatuwa bwereere, tetulina bye twasasula, akuwa nga bw'asobola okuwa omulala, naye abantu bakozesa obuweereza ku lwa amagoba gaabwe oba okuganyulwamu.
na hii ni ole sana.
Nnaku, ekintu ekyo kibi nnyo.
Wakati yote utasahau siri ya nguvu yako,
Buli lw'onowerabira ekyama oba amaanyi go we gava,
ni wakati utaanguka na kumsahau Mungu.
awo ogenda okugwa werabire Katonda.
Fanya angalisho sana watumishi wa Mungu.
Weegendereze.
Ndio maana watu wa neema,
Tulina ekisa,
watu wa neema anakuwaka pale na anajua
abantu ab'ekisa abeerawo, abeera mu kifo ng'amanyi
niko gisi niko, haiko nguvu yangu,
ndinga bwe ndi, oba kyendi olwaleero si lwa maanyi gange, naye amaanyi ga Mukama.
ni kwa nguvu za Mungu. Mungu atusaidie sana.
Mukama atuyambe nnyo.
Kuna jaribu zingine ambazo hawezi weza kuzishinda
Waliwo n'ebirala oba okugezesebwa kw'otasobola okuwangula
kama haujatoka mkiwango chenye ulikuwa ndani na kupanda mkiwango chingine.
kubanga tonnaba kuva ku ddaala erimu n'oyingira ku ddaala eddala.
Wakati mwana nilikuwa nasikia watu wanasema
Edda yali awulira abantu nga bagamba,
ase tout ce qui est révélé est condamné.
ne bagamba buli ekibi ekyabikkulirwa oba everything that is revealed is already condemned.
Ase Mungu akafungula jambo,
Katonda bw'abikkula ekintu aba amaze okikolimira, gwe oli muwanguzi.
manake umeshinda. Hii ni bongo kabisa.
Ekyo nkugambye si mazima, nange nkugambye nino si mazima,
Na mimi nakwambia kama iko bongo. Sababu hii jambo ilishakatia watu mu confusion.
kubanga kintu kino kyateeka abantu mu confusion.
Mungu anasema na wewe kwamba kuko shida mbele yako, lakini wewe unasema kwamba hivi Mungu ameonesha, manake nimeshinda.
Katonda agamba waliwo obuzibu mu maaso go, onogamba kubanga Katonda amaze yalaze, kwegamba nze ndi muwanguzi.
Ni bongo sana kabisa.
Obwo bulimba.
Nitakupeleka ndani ya maandiko matakatifu.
Genda genda mu byawandiikibwa.
Utasoma Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 6, hatutapasoma.
Ojja kusoma Olubereberye 4:6. Tugenda kusoma.
Utasoma tu Biblia yako.
Ojja kusoma amawulire ga Kayini ne Aberi.
Mungu akamwambia Kaina,
Katonda n'amugamba Kayini, okukola byonna ebisoboka, naye omanye nti nno waliwo ekibi mu maaso go.
fanya yote, dhambi iko mlangoni mwako. Si Mungu alimfunguliaka?
Katonda yabikkula n'amulaga.
Eske juu Mungu alifungulaka
Kati golowooza kubanga Katonda yabikkula, yamubikkulira ekyo, tekyakolebwa,
ile jambo haikutendekaka? Ilitendekaka.
kyamutukako.
Wakati Mungu anafungula kitu mbele yako,
Katonda wabikkula ekintu gundi mu bulamu bwo,
Mungu anafungula jambo katika maisha yako, anakuwa kiko natafuta utafute gisi utachukulia ile jambo.
abikkula mu bulamu bwo, aba ayagala gw'onoonye engeri gy'onoosabira ekintu ekyo.
Lakini huu Kaina, wakati Mungu alifungula kwake,
Naye ono Kayini Katonda bwe yamubikulira,
hakuwezaka kukamata ma mesure de prudence.
teyatwala ddaala okusabira oba okuva mu ekyo Mukama kye yamugamba.
Na hii inatesa sana Wakristo wa mingi sana.
Ebyo byonoona oba bibonyabonya abalokole abasinga, nti abali nga bagamba mbuno buli Katonda kyamaze okubikkula kyakolimibwa oba Katonda amaze okikolimira.
Ilishakatia watu mu confusion. Ase tout ce qui est révélé est condamné. Yote ambayo Mungu anayafunula
Byonna Katonda by'abikkula
unaishindaka wakati ulichukulia katika maombi, katika kumtafuta Mungu.
obiwangula akaseera k'osabira oba mu ngeri y'okusaba okunoonya Katonda.
Lakini Mungu akafungula jambo, wewe unanyamaza tu kimya.
Naye Katonda w'abikkula ekintu n'osirikira awo,
Mungu anasema mimi naona mauti mwako, na haupange hatua juu ya kuweza kuchukulia ile jambo, mauti itafika tu mwako.
Katonda agamba ndabye okufa mu nnyumba yo, nga totwala eddala okusabira okufa oba omwoyo gw'okufa, manya nno ojja kulaba okufa nga kuyingidde.
Ndio maana mie nilipendaka mfano mzuri ya Hezekia.
Kyoba nze nayagala Ezekiya,
Isaya wakati alikuya kwa Hezekia,
Nabbi Isaya bwe yajjira Ezekiya n'amuwa obubaka bwe, n'amugamba weenenye oba tereeza ennyumba yo kubanga okufa ogenda okufa.
analeta ujumbe wake, anamwambia tengeneza maneno ya nyumba yako, kwa sababu kufa utakufa. Hezekia akashuka kumagoti,
Oli yakkirira ku maviivi n'amugamba, Katonda, jjukira engeri gye natambudde mu maaso go,
akamwambia Mungu, kumbuka namna nilitembea mbele yako, kumbuka kazi niliyoyafanya mbele yako,
jjukira omulimu gwe nakoze oba gwe nakola mu maaso go.
kile ambacho kilifunuliwa kikashindwa kufanikiwa, sababu Hezekia aliingia katika nivo nyingine ya kumtafuta Mungu.
Ekyabikkulirwa awo ne kiremererwa okutuuka, kubanga ye yayingira ku level endala ey'okunoonya Katonda.
Hakuangalia tu ufunuo kama kawaida.
Teyalaba ekintu, teyakitwalanga kya bulijjo.
Tusikuwe naangalia ufunuo kama vile kawaida.
Okubikkulirwa tokutwala nga nga kwa bulijjo.
Kila wakati Mungu anatuambia ongeza maombi.
Buli kaseera Katonda tugamba okusaba, akugamba okusaba nnyo.
Mungu anakuambia ongeza maombi. Unakuwa unasema mbona Mungu anasemaka tu niongeze maombi na niko naomba ongeza maombi?
Lwaki Katonda agamba buli lunaku twongere essaala ate nga nsaba?
Unaanza Hezekia hakukokana naomba Mungu.
Olowooza Ezekiya abadde tasaba?
Alikuwa tu anaomba Mungu, lakini akarudia tena kwa magoti kukumbusha tena Mungu.
Abadde asaba, naye n'addayo ku maviivi n'ayongera ssaala ng'agamba Katonda.
Ndiyo maana wakati Mungu anasema pamoja nasi,
Kyoba Katonda bw'ayogera ekintu mu bulamu bwaffe,
tukue tunarudia, tunaendelea kumtafuta Mungu.
tubeere nga tunoonya nnyo Katonda.
Watu walioshinda majaribu
Abantu abawangula ebikemo oba okugezesebwa
ni watu ambayo walianza majaribu ndani ya maombi,
be bantu abateeka okugezesebwa kwabwe mu mikono gya Katonda mu ssaala.
kwa sababu kuna zingine jaribu ambazo zinaweza kufika
Waliwo okugezesebwa okusobola okujja kubanga tobadde weeteekateeka mu kusaba, tosobola okuwangula.
kama haukukuwa prepare mu maombi, hawezi weza shinda hizi jaribu. Ndiyo maana wakati ambapo Yesu aliwatokea Petro na wamitume wengine pale ambapo tumesoma ndani ya Yohane 26 mstari wake wa 40.
Kyoba Yesu we yajjira oba n'ajja eri Peter, wali we tusomye Matayo 26:4
Yes, Mathayo 26 mstari wake wa 40.
4, Yesu n'ajja n'addayo n'akomawo we babadde n'ababuuza, mwe temwasobodde okusaba yadde essaawa emu?
Yesu anawatokea na kuwaambia, hamkuweza kukesha na kuomba hata saa moja. Kwa sababu Yesu hakusema muombe saa moja, anawaambia hata saa moja.
Yesu teyabagamba basabe essaawa emu, naye yababuuza, yadde essaawa emu temwasobodde okusaba ssaawa emu?
Kwa sababu kuomba saa moja
Kubanga osaba yadde essaawa emu,
ni maombi ya watu wenye bangali bachanga sana.
okwo kusaba kw'abantu abawansi.
Yesu alikuwa anaomba zaidi ya saa moja,
Yesu yali asaba okusinga ssaawa, n'abagamba yadde essaawa emu temusobola.
lakini akawaambia hamuwezi kuomba hata saa moja.
Anarudia anakutana wamelala.
N'akomawo n'abasanga nga beebase.
Sasa resultat ilikuwa nini?
Kati ekyavaamu, okkirira wansi bwe bajja okukwata Yesu,
Ukashuka pale chini wakati walikuya kamata Yesu. Vita ya Yesu ilikuwa ni vita ya kiroho.
olutalo lwa Yesu lwali lwa mwoyo, naye Peter
Lakini Petro anashindwa kuelewa sababu hakuweza kuichukulia ndani ya maombi.
teyategeera kubanga ekintu teyakisabira mu ssaala oba teyakiteeka mu ssaala.
Yeye anakuya tu anaanza kupigana sasa.
Yatandika kati okulwanagana,
Anakamata mpanga mpaka aanze kata watu wenyewe wanakuya kamata Yesu.
n'akwata ekiso n'atema okutu okumu.
Ijapokuwa mu mipango ya Mungu ilibidi ile processus yote iweze kumupitia Yesu juu ilikuwa njia ya kuweza kutuokoa.
Ate nga mu pulaani ya Katonda mubaddemu Yesu okuyita makubo gonna asobole okukola ki?
Lakini Petro akashindwa kuelewa kwa sababu hakuweza kuingia katika maombi.
Okutukkiriza, asobole okulokola abantu. Naye Peter teyasobola kubanga okusaba kwe kwali okunafu.
Ndiyo maana kuna zingine jaribu zingine ambao hautaweza pigana nazo usipoingia ndani ya maombi.
Oba kati waliwo okugezesebwa okulala kw'otasobola okulwanagana nazo okuggyako ng'osabye.
Mimi nashangalaka watu wenye wanasikiaka wakati wanatangaza maombi, unasikia mtu anakuwa sasa mwenyewe anaingia katika madhaifu, donc anajisikia kama maombi kuyeye
Waliwo abantu bwe bagamba nti nno tugenda yingira mu kusaba, omuntu n'awulira nga kintu ekibi ne kiba nga kimunyoola oba kimuluma.
inakuwa kama kizila kuyeye. Lakini wakati yote yenye Mungu atalamusha hamu ya maombi ndani yako,
Naye buli kaseera Katonda bw'anakuwa okusaba,
wala wakati yenye Mungu atatia maombi ndani yako, ni kusema kama kuko vita yenye iko mbele yako, wala kuko baraka yenye iko mbele yako inakuchunga, na Mungu iko na kuprepare juu uweze kuichunga ndani ya maombi,
Katonda bw'anateeka saala munda mu ggwe oba obulamu obw'okusaba munda mu ggwe, manya waliwo olutalo mu maaso go, oba waliwo omukisa ogulinze Katonda ng'akuteekateeka osobole okuyingira mu mikisa gyo oba mu lutalo.
kwa sababu kuna vita zingine zenye zinaingiaka za surprise tu, hawezi jua kwenye inatokea.
Waliwo endala ezijja nga tomanyi bwe zijjira, naye oba ng'obadde mu kusaba
Lakini kama ulikuwa prepare ndani ya maombi, utaweza gisi ya kuzishinda.
ojja kusobola engeri gy'onawangula.
Tutaangalia nguvu ya maombi.
Mulimu amaanyi mu kusaba.
Pointi ya kwanza katika nguvu ya maombi,
Mu maanyi agasaba ekisooka,
maombi ni siri.
okusaba manya nti nno kyama.
Hasa kwa wakati yetu kama na hii, kwa hii generation yetu, tuko tunaona vitu ya mingi sana vinatushangaza.
Kati mu generation yaffe tulaba ebintu ebingi nnyo ne twewuunya.
Batu tena hawajue kufanya maombi kama ni siri.
Abantu tebamanyi nti nno osaala oba kyama.
Donc batu ni kuingia kwa maombi mara mwa wanapublier kwa réseaux sociaux.
Abantu bayingira mu kusaba ne bateekayo mu media,
Donc unakutana maombi kisha haikuwake tena siri.
social media, kwegamba tekyali ekyama.
Ijapokuwa ndani ya Mathayo 6 Mungu iko nasema unapoomba
Katonda ye ng'agamba Matayo
ufanye maombi yako ikuwe siri, na Mungu mwenye anaona kwa siri ndio mwenye atakujibu.
6 akugamba nti okusaba kwo kubeere ekyama. Katonda alaba mu kyama yagenda okuddamu.
Lakini wakati yetu hii
Naye mu generation gye tulimu kati, okusaba kwa buli kw'abantu tekukyali ekyama.
maombi yetu haikuwake tena siri. Ni kukutana mtu iko mujene na himate ilitaka mwanguka kukinywa, anaweza kuipanguza mpaka afinye, manake umuone gisi iko mu maombi.
Osanga omuntu ali mu kusiba, amalusu agandiyidde ku gundi, asaagula n'abeerawo nga musunguwavu.
Unakutana kunyumba hawezi kumsemesha,
Omusanga waka ng'atasobola okwogera yadde.
wakati wanamsemesha anaanza lalamika.
Bwe bamwogera atandika okugamba nze ndi mu kusiba,
Unaona, wakati yenye siku wake mu maombi hamunijaribi yake hivi, lakini wakati niko mu maombi na wageni wenyewe walikuwa hawajui gisi uko nafunga, nabo wanajua gisi unafunga.
bwe nga siri mu kusaba temuyamba, naye kati ndi mu kusaba kati. N'abagenyi ababadde tebamanyi nti oli mu kusiba, ne bamanya nti oli mu kusiba.
Deja pale maombi yako inakuwa nul et sans effet, kwa sababu maombi iko siri.
Manya nti okusabako Katonda tajja kukuwulira, kubanga okusaba kyama.
Maombi iko siri.
Okusaba kuba kyama.
Jambo ya nguvu ya pili katika maombi
Amaanyi agokubiri mu kusaba,
ni relation ya muombaji na Mungu.
kwegamba relation yo oba enkwatagana yo ne Katonda mu kusaba.
Ndugu mpendwa, hata uombe miaka ngapi, hata uombe siku ngapi, kama relation yako na Mungu haiya kuwaka mzuri,
Mwagalwa, n'oba osaba myaka meka, n'oba osaba nnaku meka, obanga relation yo ne Katonda si nnungi,
utaombaka mpaka Yesu atarudiaka
ojja kusaba Yesu paka lw'anakomawo.
na hautaonaka kitu.
Ojja kulaba Katonda by'akusuubiza.
Nguvu ya pili, relation ya muombaji na Mungu.
Ekyokubiri, gamba empuliziganya yo ne Katonda.
Kwa sababu kama hauna relation mzuri na Mungu, ni kusema uko nachokea bure.
Obanga tokwatagana bulungi ne Katonda, kwegamba gw'okwera bwereere.
Nakumbuka dimanche Mungu alituamakia hapa.
Waliwo Sande Katonda yatwogerako, agambye ebintu tubitwala nga bya bulijjo.
Anasema tulishafanya vitu kuwa vya kawaida. Donc Mungu ni kututia mu maombi.
Katonda tugamba tusabe, n'alowooza nti tujja kukyuka, ne tusigala nga abantu abo.
Anawaza kama tutabadilika, lakini tunabakia tu pale pale. Mungu anatutia ku maombi.
Mukama atugamba tusabe, ng'alowooza oluusi omwaka guno abantu bagenda okukyuka.
Anawaza kama kose hii mwaka bose tutashanje, lakini wakati Mungu anatuona, anakutana tu tuko vile vile.
Naye Mukama bw'atulaba, alaba tukyali abantu abo abatakyuka.
Na hii njo inaretarde baraka zetu,
Ekyo kirwisawo emikisa gyaffe oba okuganyulwa mu mikisa gyaffe.
kwa sababu wakati yenye mtu mwenye hana relation mzuri na Mungu, wakati
Omuntu atalina enkwatagana nnungi ne Katonda oba empuliziganya, okusaba kwe
ukaangalia maombi yake haiwezi hata attirer hata mpagani,
tekusobola yadde okusikiriza atalaba kubanga oli akulaba obanga omaze emyaka ng'egyo osabira nga tonnaba kufuna yadde watolina kyonna, kati nze nzijjayo ndafuna ki eyo?
kwa sababu mpagani atakuona anasema kama unafanya miaka mingi na uko naomba na hauyapataka kitu, hasa mie nikakuya nitapata nini? Na unakutana ile inakuwa hata blocage kwa watu ambao tunaweza kuwaleta mbele za Yesu.
Kati ekyo ne kiba ekisenge eri abantu abandisobodde okujja eri Yesu, abandizze eri Yesu.
Nguvu ya tatu ya maombi ni kujua kwamba maombi iko sacrifice.
Amaanyi agookusatu mu kusaba kwe kumanya nti nno okusaba sadaaka.
Hakuna sacrifice sawa vile maombi.
Tewali sadaaka ng'akusaba.
Maombi iko sacrifice.
Kusaba sadaaka.
Juu maombi iko différent na kuhubiri.
Okusaba kwa njawulo kubuulira, kwa njawulo mu kuyimba.
Maombi iko différent na kuimba. Unaya kuhubiri uko naongea na watu, lakini wakati yenye uko naomba uko naongea na Mungu.
Obuulira oyogera n'abantu, naye obanga osaba oyogera ne Katonda.
Na ndio maana shetani anafanyaka nguvu yake yote, anaweza acha watu kabisa waimbe mzuri, watu wahubiri kabisa.
Era Sitaani akola buli kimu kyonna, ayinza okuleka abantu bayimbe bulungi, abantu babuulire bulungi,
Unakutana watu wanapokea kabisa, unakutana watu wanajazwa katika mahubiri, lakini maombi.
abantu ne bafuna amafuta nga gatambula mu bantu, naye okusaba takkiriza abantu basabe.
Sasa kuko fasi moja hivi kwenye tulikuwa tuliendaka ombea wakati ya mbele,
Waliwo we twagenda okusabira,
tunafika pale wanatuambia kama hapa neno kwanza, maombi ni nyuma.
twatuuka mu kifo ne batugamba wano eno bagamba okusooka kigambo,
Hapa ni neno kwanza, kama hauna neno muweye, donc hapa haupatake nafasi.
obanga tolina ekigambo munda mu ggwe, wano eno osobola okufuna ekifo,
Donc wanajua maarguments zote za mubibilia, lakini unapowachunguza katika hali za kiroho,
kubanga bo balina ebigambo eby'omu Bayibuli. Obatunulira mu mwoyo, okusaba kwabwe kuli wansi.
maombi iko chini. Na mfano ingine ninaipataka kunyumba, unakutanaka tunapata kabisa mgeni kunyumba ni pasteur, tunasema kose huyu ndio mwenye atatuchamusha kabisa, lakini unaenda angalia na maombi ya 30 minutes na mshinda.
Kati ekirala nkiraba waka tufunayo omugenyi nga muweereza oba musumba, ne tugamba ono yagenda otukyamusa wano mu ssaala, naye omulaba n'okusaba kwa dakiika 30 nga takusobola.
Donc unakutana mtu iko na neno lakini hana maombi ndani mwake.
Olaba omuntu alina ekigambo naye okusaba munda mu ye nga tekuli,
Et pourtant neno bila maombi iko bure,
ate nga okusaba awatali oba ekigambo awatali okusaba kiba bwereere oba kiba nga tekigasa,
iko bure, sababu na bateolojie banaweza kuya juu hauna nguvu za Mungu muweye, batakudanganya danganya tu banakubeba.
kubanga n'abateologi bajja kubanga tolina amaanyi ga Katonda munda mu bakulimbalimba ne bakutwala.
Lakini mtu mwenye iko na Roho Mtakatifu, iko na nguvu za Mungu muyeye, unasikiaka mtu anakuambia,
Naye omuntu asaba aba ayina amaanyi ga Mukama, Omwoyo Omutukuvu ayogera munda mu ye.
unasikia kichwa yako inasema ndio, lakini unasikia muwe Roho Mtakatifu anakuambia huyu mtu iko na kudanganya.
Omuntu akugamba ekintu n'ogamba Yesu, naye n'owulira nga omuntu ono akulimba.
Jua nini? Nguvu za maombi.
Lwaki? Kubanga okusaba.
Na hii ni shida sana katika Wakristo wa hizi siku.
Ekyo kizibu mu bantu olwaleero.
Watu wanapenda sana bapastere baselebu, watu wanapenda sana mikutano ya Injili, lakini wakati unabambia tuingie katika maombi,
Abantu bayagala nnyo basereebu kuŋŋaana z'ekigambo, naye obagamba banaye tuyingire tukule enkuŋŋaana ey'okusaba, tusabe, awo ulcers ne zitandikirawo, abantu tebasobola oyingira.
iko shida sana. Watu wanashindwa kuingia katika maombi. Maombi ni sacrifice kwa sababu gani?
Okusaba saddaaka lwaki?
Hakuna mtu mwenye anazoeaka maombi,
Tewali omuntu amanyira okusaba,
hakuna.
tewali omuntu asobola okugamba nti eno namanyiira okusaba.
Hata kama ulishakaomba masiku na masiku, hakuna mtu mwenye anazoeaka maombi.
Ne bw'oba nga wasaba ennaku, wasaba buli lunaku, tewali omuntu amanyira okusaba.
Maombi iko sawa vile avion.
Okusaba kulinga ennyonyi, abantu abatambulira mu nnyonyi, ne bw'oba nga yatambula emyaka meka ng'ali mu nnyonyi, oba nga ali mu gundi mu lugendo, omutima gwe guba nga gukuba.
Unaona watu wanatembeaka mu avion, hata kwa alishakatembea miaka na miaka tu, wakati iko na voyage, unakutanaka tu roho yake iko napiga hivi. Na maombi ni vile, kwa sababu kuna nguvu mpya.
Okusaba nakwo bw'atyo, kubanga mulimu Amaanyi amapya, obuyinza.
Kuna uweza yengine yenyeko pale. Sasa shetani anasukumaka woga juu usiweze kuingia.
Kati sitaani asindika okutya n'obunafu oleme okusaba.
Wakati mwa tulikuwa maombi, ilikuwa mu 2013,
Waliwo akaseera twali tusaba 2013,
tukasema sie bajene tutafanya maombi ya siku 4,
ne tugamba abavubuka tugenda okusaba nnaku 4,
seke siku 4.
4 nga tetulidde, nga dry.
Tukaingia siku ya kwanza.
Ne bayingira olunaku olusoose.
Kwa ukweli Mungu anatutosha mbali.
Mukama atujja wala.
Nilipataka neema
Yafuna kisa
ya malgré tulikuwa mudini, lakini tulikuwa tunatafutaka tu Mungu.
yabanga tubadde nga tuli mu ddiini naye nga tunoonya Katonda.
Tukaingia mu maombi ya siku 4.
Ne tusaba ne tuyingira mu kusiba nnaku 4.
Bajene yote tunaingia.
Abavubuka bonna ne bayingiramu.
Siku ya kwanza tunaingia.
Olunaku olwasooka ne bayingiramu, olwokubiri, olunaku olwokusatu.
Siku ya pili tunaingia. Asa usiku ya siku ya tatu. Unajua wakati yenye uko mwi maombi ya seke, ikafika 0 heure ya ile siku ya tatu,
Manyi obanga oli mu kusaba kwa dry, bw'etuuka midnight oba ssaawa 6, owulira amaanyi nga gagenze.
unasikiaka nguvu kabisa zinaishi. Sasa pale tuko tunacheza luanji, kila mtu iko nacheza ni murelati.
Wali tubali tuli mu kusinza, buli omu azinira mu gundi mpola mpola, owulira nga tokyalina amaanyi, tolina amaanyi.
Donc unasikia maarticulation hakuna nguvu. Kumbe kulikuwaka mwenzetu pale, tuko tunaona kabisa yeye iko na ruka kabisa, tunasema ah,
Kumbe waliwo omunaffe tulaba ye abuukabuuka awo, tugamba bane ono nga amaanyi agayina amaanyi,
oh, mtu hizi nguvu iko nazitosha wapi?
gajja waffe nga tuli wansi tuli bubi.
Tukamuitaka pembeni, tukamuuliza, mbona sie wote kabisa tunajisikia kama nguvu zishatuisha, hizi nguvu nazitosha wapi?
Ne tumuyita wabbali ne tumubuuza, ffenna ffenna tuli wansi, amaanyi tetulina, kati ggwe obadde ki? Amaanyi ogajjawa?
Ase kabisa Mungu iko nanipandisha ingine dimension.
Nagamba Katonda kozze gambe Katonda ntwala mu dimension endala, ntwala ku level endala.
Tunasema tutajua hii dimension yenye Mungu iko nakupandisha hapo.
Agamba eyo level tujja tugenda gimanya.
Tukaingia katika, tukaendelea ndani ya luanji, tukaendelea ndani ya luanji, tukafika sasa wakati ya kuita roho.
Ne bagenda mu kusinza, bagenda maaso mu kusinza. Tutuuka time y'okola omwoyo, bonna ne bafukamira wansi ne bakola nga omwoyo wa Mukama.
Tunapiga si wote magoti, tunaita roho, tunaita roho, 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 roho. Tunaangalia ule mwenzetu, pu, roho anampiga chini, anaanza kumwongelea ndani.
Oyo munaffe omwoyo n'amukuba wansi n'atandika okwogera munda mu ye byonna bye yalidde emisana, n'atandika obyogera kati ekiro.
Vyote vyenye alikula mchana anaanza kuvimwanga pale chini. Si wote tukashangaa.
Kati bonna ne babeerawo nga beewuunya awo, omuntu ng'alina amaanyi ag'ekitalo,
Tunaangalia kabisa mtu alikuwa kabisa na kifukutu ya nguvu nguvu, kumbe alikuwa analisha kula.
kumbe abadde amaze okulya.
Tukamwendea tukamuuliza, anaanza kutubu na kuomba msamaha.
Ne tugenda ne tumubuuza, n'atandika okweneenya.
Oh, mimi nilisikia havikamate, nikaona sitafikisha kabisa hii siku ya ine,
Nawulidde ebintu tebitambula, naye ndaba olunaku olwokuna sirusobola, ngamba kangende wali ku restaurant.
nikaona nishuke hapa chini ku restaurant. Ase nilikula tu lupawa tu mbili.
Agambe nalidde two spoons, two spoons nalidde
Lupawa mbili.
two spoons ya gundi.
Tukamfukuza, tukaendelea na maombi.
Ne bamugoba mu kusaba, genda mu maaso mu kusaba.
Sasa ile siku ya ine, maana yake hakuna mwenye natoka chini, si wote tu ni kuombea tu chini.
Olunaku olwokuna nga tewali ayogeza munne, bonna nga bali wansi nga basabira wansi awo.
Donc kwenye unalala tu huko naomba.
Weebakira owulira akulembera yekka ng'alina amaanyi, agambe tusabe bwe tuti, tusabe.
Moderateur tu ndio mwenye iko na nguvu, iko natuambia tuombe hivi, tuombe hivi, tuombe hivi. Kila mtu iko naomba, sauti make wa nje haizi sikia.
Buli omu asaba owabayi nga tosobola kuli kumpi nga tosobola okuwulira eddoboozi, eddoboozi ng'esigalira omunda.
Sauti iko na bakilia tu ndani ndani. Tuliendaka maliza huko nasikia humu hivi, sauti ilishakaenda.
Baagenda okumala eno nga ebiwundu bibalukayo.
Tena ile wakati ilikuwa ni kumaliza, tuko tunafungulia njoo kumabui.
Awo kati nga banywa obuggi,
Uko nafungulia kubui, manako nasikia hauna nguvu tena.
osobola okukka owulira nga tokyalina amaanyi.
Tukafunga, lakini mpaka ti leo hii unasikiaka tu maombi, unajisikia kabisa iko vita kubwa sana.
Paka olwaleero owulira nga okusaba si kwa muzannyo.
Jua nini inakuwaka vita?
Lwaki ebeera olutalo?
Kwa sababu iko kuongea na Mungu.
Oyogera ne Katonda.
Haiko rahisi kuongea na Mungu,
Si kyangu okwogera ne Katonda, si kyangu.
haiko rahisi. Batu benye banakuwaka mumanane mumasekte,
Ababeera mu churches eza division
abo banajuaka maprize banalipaka juu ya kuongea na shetani.
bamanyi omuwendo gwe basasula oba gye basasulira okwogera ne sitaani.
Ukasikia matemoignage ze banakuwaka biko wanapana juu aongee tu na shetani, il faut anapita mu maprocessus na maprocessus za nguvu sana, lakini si tunaongeaka na Mungu direct.
Bwe bakuwa obujulizi asobola okwogera ne sitaani, balina process ze bayitamu. Ffe twogera ne Katonda direct.
Ndio maana shetani Anajikazaka tu mpaka atupiganishe, mpaka unajisikia hauna nguvu
Oba sitaani alwanyisa weewulira nga tolina amaanyi oleme okwogera ne Katonda.
ya kuweza kuongea na Mungu. Na ndio maana uliangaliaka ba mitume bakaambia Yesu, utufundishe kuomba.
Oba bano bagamba Yesu, tuyigirize engeri gye tunasabamu.
Hakuna kwenye ba mitume balisemaka se utufundishe kuhubiri,
Tewali we bagamba abayigirize okubuulira, naye nabagamba tuyigirize okusaba, kubanga baamanya bwe tumanya okwogera ne Katonda
lakini bakaambia Yesu tufundishe kuomba, kwa sababu balijuaka kama tukajua kuongea na Mungu atatupatia usemi ya kuweza kuongea na watu.
agenda tuwa ebigambo bye twogera n'abantu.
Na wakati walimalizaka toka ndani ya ile maombi ya Pentekote,
Bwe baamala okusaba kwa Pentekote,
Biblia inasema kwamba balihubiriaka mpaka maelfu ya watu wakaokoka.
Bayibuli egambye nti no baabuulira abantu ne balokoka.
Kwa sababu gani?
Lwaki?
Balikuwaka balishatoka kuongea na Mungu.
Kubanga badde bamaze okwogera ne Katonda, Katonda ng'abazzaamu amaanyi.
Mungu alikuwa anabachaza tena nguvu. Mungu atusaidie, Mungu atutie nguvu, atuwezeshe tunapoingia ndani ya maombi tuweze kujua namna gisi tunaweza kujikonsantre tena ndani ya maombi ili Mungu aweze kutupatia tena nguvu mpya.
Katonda tuyambe, atuzzemu amaanyi, atusobozese. Oh, haleluya. Tumanye engeri gye tugenda okubeera mu maaso ga Katonda, tusobole okusaba tuleme.
Acha Mungu atubariki.
Katonda atuwe